Una ride, umechill tu ukiride.
Eh, manze hizi zinaitwa unajua future achievement. Yaani unajua lazima ukuwe na maono, inaitwa maono yani, unajua.
Eh,
Unakuwa na maono yako safi.
inabidi.
Eh, inakuwaje sasa bro?
So iko fiti, iko fiti. Hizo ni courtesy of nani?
Haini courtesy of me Boss MOG, hakuna courtesy mwingine.
Watajuaje wewe ni boss?
Eh, manze.
Anyways, welcome sana kwa show yetu kubwa. Hebu tuambie bro, unajua we ni mse tunatambua, alafu we ni mse umekaa sana kwa industry. Hebu ni show like especially hii time ya COVID umekuwa aje ukiinteract na mafans wako?
Yeah. Ah, imekuwa very awesome personally. Hata I think imesaidia kwanza kurelate na mafans because now unapata watu wameenda kwa social media kwa wasi wao kwa mafans unajua. So personally hata nakuanga na like inaitangwa usiku service yenye na happening every usiku kuanzia saa 3 mpaka saa 4:30. So that's when na connecting na mafans. At the same time pia ime increase online business, yani uko able kuuza mziki wako online, and so God amekuwa sufficient, amekuwa faithful. So me corona me siwezi complain sana because God amekuwa God ever since.
Alright bro, so juu ya hiyo story unaweza sema tu corona pia kuna venye imejenga wasee ama ni kama ni curse kwa wasee.
Ah, but corona imekuwa both a blessing to some and a curse to some, and we can't we hatuwezi nini hatuwezi overlook hiyo story kwa sababu kuna wase wame lose job, kuna wase mpaka saa hii kuna watu wame lose mpaka mabibi kwa sababu
Usikue hivyo, usikue hivyo. Hebu tu show origin, to show origin ya boss.
eh,
Hiyo jina uliimeka aje?
no, no. Ah, boss si kuimake boss ni jina yangu, like my mom given name. Hii si nickname actually. Wase wengi wanadhanianga boss ni nickname, but it's not. It's not, yani boss ni my official name mpaka living certificate iko na hiyo jina. But kwa wale ambao wanashuku wanaweza nitumia M-Pesa.
Wa confirm.
Wako wanafahamu.
Anyways, hapo saa bro. Sasa juu ya hiyo story nadai kujua ulikuwa Asembo lini mwisho?
Ah, Sembo nilikuwa lini mwisho? Nilikuwa last year, last year August.
Alright, nini ile umehata sana juu ya Asembo?
Anapenda sana environment ya Sembo. It's unajua tumesurroundiwa na miti, it's pure clean, nini unajua hewa safi, unajua alafu pia unajua hiyo community, watu wana value sana community nyumbani kushinda Nairobi. Nairobi kila mtu, it's like everyone is for himself. Unaniona?
Zi zi zi.
Pole sana, pole sana. Kile ambacho nasema ni Oshago watu wana value sana community fellowship, community, watu wanakaa pamoja, watu wanachanga pamoja. For example, kama wale wako na matanga, unapata tunakuja pamoja sisi sote, but opposed to Nairobi yenye unapata neighbor ako kivyake, wewe uko kivyako, manzi, hata ukisikia nduru huwezi enda kusaidia kwa sababu unaingilia ndoa ya wenyewe.
Anyways, hapo saa tusiingie hapo sana, lakini juu tumebonga sana juu ya Asembo, sasa sugote mafans wako basi in your vernacular juu ya hiyo story.
Oh, yeah. Hey, hapo waliweza bro, hapo waliweza. Haya, udhi nade jowete, jo adwa, jo jokajoko, jokajong, kila kitu.
Eh.
Ah, mi siwezi bro.
Yeah.
Nimekawia kuzungumza Kijaka sana, especially kusalimiana. Mi huwa most of the time huwa nafanya na Kiswahili, yani kusalimiana zaidi mi hufanya na Kiswahili. So mi Kijaluo mi naongea once in a while. Mi ni wale ambao walikuja Nairobi wakasoma Kiswahili na Kizungu wakasahau lugha ya mama, ila mi najua tu kuzungumza, ila not sijui kuzungumza, najua tu I can hear, like nasikia vizuri, lakini ikifika ni kuongea hapo mpaka nikienda ushago lazima nine na translator.
Hapo ndo unasikia mashoshi watoi wetu waliendanga nai hadi wakasahau lugha. Anyways bro, kuna mse alikuwa anadai eti yani outfit zako hazichezei chini ya 10K. Ni ukweli ama?
Yeah. Ah, ye ni uongo. Ni uongo, ni kwa sababu mi siwezi kujaonea kujisifu. Mi ni mtu simple. Unajua ni virahisi sana. Mi naambia watu wakati ambapo umeishi katika umaskini, someone like me, Korokocho manzeti kishikocho. Ulikuwa unapata unavaa kiatu moja, lakini kiatu moja ni mpya kila siku. So unapata kila usiku unaenda unaisugua, ilikuwa ya white. Unaisugua, kesho ukiamka iko so clean. Yani inaitwa kusurvive na pesa kidogo yenye uko nayo. So for me nimelearn ku do that. So mi sitakudanganya, mi huwa sivai kuna saa zingine unavaa pesa mingi mpaka unasema hapa mtu akinivua atakuwa ameenda nyumbani na loto. Lakini mi huwa msimple sana. Kama ni trouser mi huwa sivai, kama ni suti, suti sawa, suti inaweza fika 10 na ipite. Lakini kama tunachezea kuhusu tukicheza kuhusu jeans mimi huwa sinunui zaidi ya 2000, unajua.
Hapo sawa. Alright.
Ikifika pia ni kama ni coat, yeah.
Hapo sawa.
Mambo kama hayo.
So wale wenye hawajui, now you know it is what it is by the one and only Boss. So manze, keep sending in your feedback manze, kitu yote mnadai kujua about the one and only Boss MOG right now atakuwa na respond kabla tumadai show.
Yeah.
So Boss MOG, nikirudi kwako bro, juu ya Bika Music, ni favor gani huwezi fanyia msanii?
Yeah.
Ni favor gani huwezi fanyia msanii?
Favor gani siwezi fanyia msanii? Mi si huwa si sign msanii, siwezi sign msanii.
Oh.
Siwezi sign msanii kwa sababu wasanii wakuangi loyal, number one. Number two, msanii ambayo anataka kitu kwako ama anataka kuproduce muziki atafanya lolote, atasema oh, acha nikuje nifagie studio. Atasema oh, acha nikuje nifanye 1 2 3, lakini once akisha hit, ala, anapotea huyo.
Okay, we mwenyewe juu umesema wasanii hawakuangi loyal. We ni mloyal ama?
Mi nahitaji kuwa loyal kwa nani? Mi ni mloyal tu kwa Mungu kwa sababu sasa mi niko na studio, niko na studio, niko na studio, niko na studio, niko na so loyalty mi pia mi ni mloyal, although ina depend nakuwa mloyal kwa nani, kwa nini.
Alright. Kuna dem uliintroduce manzee, wase wamekuwa wakidai ni aje huyu dem aitwa Shi, mlichapa naye mpango alafu baadaye ukamwachilia kiasi ama rada gani?
She ako poa, amekuwa akitoa ngoma zake vizuri sana actually, for those wale wamekuwa wakifuatilia, she is good. Kuna mangoma mob ametoa, ila unajua mi kazi yangu ilikuwa ni kumleta, unajua haikukuwa ni sikukuwa nimemsign, unajua mimi tu kazi yangu ile nilifanya ni kumleta, alafu watu wakamtambua, na naona mpaka wewe mwenyewe umemtambua, na hiyo ndio that's my heart, hiyo ndio furaha yangu, unajua nafurahia sana wakati niki introduce mtu watu wanamkubali. So she alikuja ndio, lakini unajua pia kila mtu ako na safari yake. Mimi sikusimama kwa sababu nimepatana na she, so vile nilipatana na she nikampa na platform na mimi nikaendelea na zangu.
Alright. Bro, ilikuwaje kuandikia Vivian song bana?
Ah, nice. Mimi huwa fan sana wa wimbo za kimapenzi ama napenda sana love song. Hata personally nafanya album ya love song peke yangu. So yeah, alipenda kazi ya mikono yangu, hivyo tu ndo ndasema, nashukuru Mungu.
Alright. Hapo sawa, hapo sawa. Saa kitu kingine anadai kujua like hii song ulimwandikia inaitwa Chigi Chigi nadhani. Labda kwa wale hawajui maana ya Chigi Chigi ni gani, juu wewe ndo writer.
Chingi changa.
Ah, Chingi Changa, hii za Chingi Changa. Eh, mnatuchanganya.
Yeah. Actually vile tu umeisema inamaanisha kunichanganya yani. Ah, baby umenichingi changa chingi changa woi. So it's a ni kaa kuambia mpenzi wako ni kila nikuona ni kama unanichanganya sana.
Hapo.
So it's clean love song. Mi huwa siandiki tabia mbaya, naandika clean love song. Unajua mapenzi si lazima iwe tabia mbaya.
Alright. Last time ukichapa love song, like feedback ilikuwaje kwako?
Ilikuwa amazing. Si, nilikuwa na expect watu wataniambia, "Oh, nimeanza kuimba secular," but to my surprise it was amazing yani. Hivyo tu ndo naweza sema.
Alright, hapo sawa. So juu ya hiyo story jo, kuna vile nilikuwa nimekucheki place fulani, yani ulikuwa umedunga alafu inakaa kuna venye ulishtua se kiasi.
Okay, nice.
So juu ya hiyo story ni sawa gospel artist kuwa na mabouncer sama?
Hey, kila nyani na starehe zake. Yeah, kuna ni sawa. Mtu akiwa na akiamua ata afford ni sawa, acha afford bro. Manake kama hiyo ndio wameamua hivyo ndio kutaenda. Ah, kuna wakati mabodyguard huwa wanasaidia.
Okay.
Yeah.
Unafikiriaje? Unafikiriaje mabouncer wana work better ama protection ya God ina work better?
Ah, tunaishi duniani, tusidanganyane. Kuna vitu ambavyo mabonsa wanasaidia, kuna vitu ambavyo na Mungu anasaidia sana. So just because uko na bonsa imaanishi huna Mungu. Unajua ile tunasema ni, unajua watu wanaangalia vitu vitofauti sana, especially sisi watu ambao tumeokoka. Watu wanaona ni kama tunafaa kutembea design fulani, hatufai kuwa na vitu fulani, ila unajua ni choice ya mtu. Unajua kukuwa na bonsa si dhambi, ni vile tu unataka protection wakati unatembea, labda kuna watu wako na nia mbaya, hujui ni nani anakupenda, nani anakuchukia. So mabonsa wako hapo kuprevent na physical nini, physical unajua physical attack and everything, but kukuwa pia na bonsa imaanishi uko safe. Kukuwa pia na bonsa imaanishi hauna Mungu.
Alright. Hapo saa bro, mi nakuanga na kutambua na sio saa hii tu, lakini toka kitambo jo. Alafu so nadai kujua like nini ile imekuanga ikikukeep moving, maybe tukiachana na ile gang yenu fulani hivi, nini ile imekumake yani uja lose focus, ukafocus tu na vitu zako?
Yeah. Ile kitu first of all imenifanya ni focus ni kukuwa connected na God sana, cause unajua hii kitu tulianza kufanya juu ya God, na for you ku continue kufanya hii kitu lazima ukue relationship yako na God lazima ikuwe tight and strong. So for me ile kitu imenifanya ni continue kudu muziki ni mi napenda God, that's number one. Number two, napenda kudu muziki ya God sana. So hiyo ndio imenifanya nikakuwa nafanya hii kitu for this long time, cause manze bila God man, saa zingine una lose content.
Alright, kweli kabisa, kweli kabisa. So, bado nadai kusikia kutoka kwako. Kuna sijui ni muite aje, nadhani spiritual mother to many, anaitwa Mercy Masika. Alikuwa amesema yani wasee wengi yani huwa wanajifanya tu nje lakini huku ndani wanaumia. Alafu pia kuna boy mwingine anaitwa Muhanji, pia alikama hapo kwa song yake na DJ Sadiq inajita nai wake, akasema wanajidai, yani wanajidai wako lit lakini ndani wanazilai kitu kaa hiyo. Una accept na hiyo story?
Ni possible kuishi fake life, yes, sidanganyi, ni possible kuishi fake life. Kuna watu ambao wameamua nje watakaa vizuri, ila ndani wako empty, depressed and vitu kama hivyo, unajua, but everything ni choice, vile mtu amechagua. Mimi nakubaliana kuna watu wanaishi hiyo maisha, ila mi niko real man, mi nimekuwa real ever since from day one. Mi wakati ukiangalia nyuma yangu awards zangu ziko hapo, unajua awards ziko hapa, awards zimejaa ile side ingine, so mi niko fresh. Hii ni nyumba yangu naishi bro, so
Eh bro.
mi wasi
Alright. Sasa juu umemention Stona Awards and so forth, alafu na nyumba yako. So na pia ile side ingine na kutambua kaa boys wa ghetto. So bado uko ghetto ama kuna venye God amekulift?
yeah. Hey, ghetto nilitoka 208 manze bro. Ghetto nilitoka 208. Nikienda huko naendanga tu kuvisit my boys nikiachia za macho juu unajua pia lazima ukumbuke mahali ulitoka.
Hapo sawa, hapo sawa manze, hizo za macho itabidi pia zimefika.
Yeah.
So our viewer manze, kama unatujoin right now, hii ni GBS Friday Entertainment manze, na we are live with the one and only Boss Moj. Boss MOG mwenyewe manze, kama kaa akiwakilisha wase wote, mbogi yote ya ghetto hapa hivi live. So wale wase wote mko tune pale Facebook, a very big shout out to you manze, keep watching.
before tumadai show. So na kama umekuwa ukiwatch show kutoka 7 am pia, a very big shout out to you. So kabla tumalize bro, nadai kujua ilikuwaje ukarich Emmy Kosgei, especially hii time ya COVID. Kuna wase wanauliza ni aje ulimreach, ilikuwaje?
Eh man, iliko very easy actually, na nashukuru Mungu it was very easy because Emmy Kosgei alipenda hiyo song from the word go. One of the things yenye vitu ambavyo vinafanyanga collabo inakuwa rahisi ni wakati mtu ambaye unataka kumshirikisha collabo anapenda mziki wako, unanielewa? So Emmy Kosgei nilimtumia ngoma nikamwambia ningependa uko kwa hii song, and she was overjoyous, manzi alifurahia. That's why ali come through full force. In fact alikuwa Kenya, then tukarecord naye Kenya. In fact alikuja huku, hata kuna mapicha zangu na yeye akiwa kwangu, tukadu hiyo project. After hapo akaenda majuu, so nikashoot part zangu na yeye akashoot zake majuu.
Mad respect, mad respect juu ya hiyo story. Lakini pia kuna mse ako somewhere anadai kujua like mbona tu ukachoose Emmy Kosgei bro?
Yeah.
Labda ungechapa na mayoungster hivi, kuna mademka kina Brani, kina sijui nani, kina ilikuwaje?
Ati wake madem kama kina hu bra what?
We acha story, mbona hukuchapa na mayoungster hivi?
Na mimi kusema kweli, mi huwa napatia watu opportunity sana. Mi huwa nafanya collab na ma upcoming and I think big artist nafanya, na ni rare sana upate nimefanya collab na msanii mkubwa. Most of my collabs nakwanga nimefanya na ma upcoming. Let's talk about Nexi, She, nani mwingine? Nimefanya collab mingi sana na ma upcoming artist mpaka zingine nimejisahau kwa sababu mi mtu akikuja niongeleshe vizuri, mi tutafanya kazi, unajua. Manake hii kitu siwezi kuwa tu na talent na nimeifungia kwa nyumba. So mtu yote ambaye anahitaji msaada wangu akini reach out mi huwa sikatai.
Alright. So main message kwa project yako mpya alongside Emmy Kosgei Nifunike ni gani?
My main message actually, the reason why hata nilirudia hiyo song, wale ambao wanakumbuka wakiangalia nyuma yako anaweza ona nilifanya na Karira the first time. But the reason why nili reach out to Emmy is kwa sababu hii ngoma ilikuja ku make sense kwa maisha yangu later on after nimeitoa. Because God ameniprotect na vitu mingi sana. God amekuwa akitu protect na vitu mingi sana. Ushaisikia wasee wakipiga story wanasema, oh, kitu ikaniambia nisipitie hii njia, wala walipitia hii njia walienda wakanyongwa. Kitu ikaniambia nisikanyage hapo, ule mse alikanyaga hapo alidungwa na kitu. Oh, kitu ikaniambia. So most times God amekuwa akifanya vitu, but tumekuwa tukirefer to God as kitu. Kitu ikaniambia hivi, kitu ikaniambia hivi, kitu ikaniambia hivi. So personally kuna kitu ilikuwa inihapenie, yani kuna siku fulani msichana fulani alikuwa amepanga aniweke sumu, aniweke alafu unajua. So hiyo siku mi sijui kukandaje, nikaambia watchman freeze, anyone freeze. So watchie akafanya hivyo, watchie akacheza kama yeye. So later on huyo dem akatokelezea akasema by this siku fulani nilikuwa nimepanga hivi lakini nikafreeziwa. So that's why hii ngoma nili have kuredo tena, because God amekuwa akinifunika na vitu mob na sijakuwa nikim acknowledge from the knowledge point of view.
Alright. Kweli kabisa, kweli kabisa manze, God ni mreal. Hiyo that's a great testimony manze. Bro, kuna wase wamekuona kwa industry sana lakini bado sijui kuna ile kitu una feel kama hawatambui kuhusu Boss MOG, ni kitu gani ukiona?
Unamaanisha nini watambui kuhusu Boss MOG?
As in, labda kuna msee atasema mimi nakuanga tu mpole hivi, sikuangi na noma na wasee, lakini bado watu hawaja notice. Wewe kwako ni gani?
I think bado sija blow up. Unaona vile emoji tulikuwa tume blow up.
Yep.
Yeah, I think bado sija blow up in that your design end. But kila siku tuna work towards, na work hard towards that going there, because by the end of the day huwezi force watu kukupenda. By the end of the day huwezi force wasee kupenda ngoma zako. So hizi vitu zina come tu with time. With time vitu zinajipa tu.
All right, bro. A very, very big shout out to the one and only Boss MOG hapo hivyo. So, in case haujacheki ngoma yake mpya Brand akiwa alongside the one and only Emmy Kosgei, inaitwa Nifunike, iko pale under Bika Music. Make sure unafika pale una subscribe na pia follow Boss MOG across all social media platforms.
Yeah.
So bro, less than 2 seconds, hebu bonga na mafans wako.
Oh, mambo vipi mafans? Huu ni Boss MOG kama dawa ningependa kuwa direct. And right now kwa Instagram @BossMOG. Kwanza ni follow pale @BossMOG Kenya, Instagram and Facebook Boss MOG. Come pale in case uko na issue yenye inahitaji prayers. We also pray. I also pray with people manze, cause Biblia inasema manze, let's carry each other's burden. So yeah, mi niko hapa kama bro yako. Wewe if you need any help, we ni hale, tunaweza connect hapo ama vipi?
All right.
And ningependa kuwatia pia moyo that always believe in that God ako na mipango poa kwa maisha yako na ana mipango mbaya. So make sure every day ukiamka.
Alright. Huyo amekuwa the one and only Boss MOG akiwakilisha manzee ghetto pale, lakini siku hizi kuna venye God amewaka. So a very very big shout out to each and everyone manzee, umekuwa tuned since tuanze show from 7 a.m. all the way saa hii already ni 10. So right about now playing is Nifunike by the one and only Boss MOG alongside Emmy Kosgei. Let's do this, alafu tupatane tena manzee next week, same time, same time, same place. Blessings.